Hayo masikio yako ni ya kusikia mambo ya watu ambayo ya umbea, ya unafiki. Alafu sikiliza, au kufundwa huko kwako, yaani wakubwa huwajui. Wewe wakunisikiliza mimi, wakuchukua maelezo yangu kichwani mwako ili ukayatoe huko. Yaani umekaa kazi ya kunisikiliza mimi, naongea kitu gani, nafanya kitu gani, si ndio? Kama hujafunzwa na mamaye, utafunzwa na ulimwengu. Mimi nitakufundisha kwa sababu siwezi kufurahi na jambo kama hili ulilofanya. Unaona? Wewe kunisikiliza mimi, alafu uende kutangaza ukiwa na maana gani? Mimi sijakuwa mkubwa juu yako wewe. Subiri nikufundishe.
Sikia kakaangu, siamini tena neno ndoa na wanaume wote mnafanana. Kwa hiyo kakaangu, nakuomba fanya habari zako, nifanye habari zangu, sitaki usumbufu. Nadhani umenielewa.
Inauma. Moyo unakupa nafasi, moyo unapitia mengi magumu. Wangu moyo, wangu moyo.
We vipi?
Ule pango lile lituba ule limefanikiwa.
Kuhusu shemeji yako?
Umesemaje?
Mbona sikuelewi?
Kama nilivyokuambia, yaani nimeenda kule kazi ule lituba ile limefanikiwa hapa nilipo mjamzito.
Kwa hiyo unamaanisha mimba ya shemeji yako?
Unasemaje?
Kwani una matatizo gani?
Eh, ndio hivyo amekubali mimba ya miezi 2 tu, kasema amekubali. Hata hivyo kaniambia baadaye, yani kesho tutaenda kupima.
Na kwa nini unaongea hivyo?
Wewe usichokielewa hapo kitu gani? Yaani nimekwambia hivi, nina mimba ya kwake.
Kwa hiyo nimekutuma ukamchunguza shemeji yako, wewe umeenda kutembea naye, si ndio?
Si unajua alivyo le saboi, ala vitu fulani hivi.
Ina maana Kindwali ndo kaamua hivyo?
Sasa hapo unachobisha kitu gani? Kama unabisha sasa subiri nikakuitie. Si unabisha, subiri.
Hey, aise wanaume. Astaghfirullah. Subiri nitamwonyesha.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu kaya.
Nimemkuta?
Hujamkuta. Ameenda kijiji cha pili kufuatilia ratiba zake za kuoa.
Kuoa?
Ndio.
Kwa nini aende kuoa? Na yeye aliniahidi mimi ndo atanioa.
We, ratiba zako zote mnazo. Wewe si ndio uliyemkataa wewe? Wewe unafikiria atashinda mimi kuniambia lolote lile ambalo kuhusu wewe na yeye? Wewe muongo ndio mdanganyifu wewe.
Ulichokifanya ndugu yangu sijakipenda. Yaani lazima nikuambie ukweli, ulichokifanya sijakipenda. Wewe si umeniamini mimi? Blaza sikaniamini mimi? Na mimi si ndio mlionichagua? Nilisimamia hili jambo. Nini sasa ndugu yangu ulichokifanya? Wewe umetoka nyumbani, umeongea na blaza na mimi nimeongea na blaza vizuri tu, na umefikia kwangu mimi. Na mimi ndiyo mtu wakati na kati wa kuliendea jambo hili. Sasa wewe umefanya nini? Wewe umekuja hapa kiuchumba, haujaja hapa kimapenzi ya kawaida. Umekwenda kumtongoza yule binti. Yule binti kumbe mimi nilikuwa namfahamu. Isipokuwa nilikuwa kwenye mkanganyiko, ulikuwa hujaniambia tu binti gani. Sasa yule binti mimi namfahamu vizuri yule. Tena familia yake yani ninaifahamu vizuri. Na hasa kaka yake. Kaka yake mimi pia rafiki yangu. Kwa jambo ulilolifanya sijalipenda na umenikosea.
Nisamehe kaka.
Na sio kukusamehe tu. Usije ukasema kwa mdomo nikusamehe tu. Na sio kwangu mimi tu, hata kwa mtu mwingine hili jambo asingelifurahia. Umenikera sana.
Nisamehe kakaangu, nilikuwa na haraka.
Umeniudhi sana. Haraka ya nini shekhe? Haraka? Haraka ya nini shekhe? Ungekuwa na haraka si ungetoka nyumbani moja kwa moja ungeenda kule.
Na nimekuambia wewe kuhusu mdogo wangu sitaki nikuone na hata kumkaribia. Hilo jambo silitaki na silitaki, silitaki, silitaki. Na hapa kwenye kijiji changu hichi, kwenye nyumba yangu hii, sihitaji ufike kabisa. Hili lengo lako la kuja hapa uje kumharibia tu ratiba zake za kutaka kuoa. Sitaki, toka. Toka! Angalia wabinti wengine wazuri sura zao, lakini mioyo tu ndio iliyokuwa mibaya. Yule angekuwa shemeji yangu alikuwa mzuri.
Lakini umetoka nyumbani umefikia kwangu mimi. Maana yake mimi ndio niliendea hili jambo. Haraka ya nini shekhe? Hayo matamanio ya kijinga hayo. Na hata mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema at-tamainna minallahi wal ajalatu minashaitani, kwamba upole unatokana na Mwenyezi Mungu, lakini haraka haraka inatokana na shetani. Wewe jambo ulilofanya ni la kishetani. Umenikera sana ndugu yangu. Na nikwambie leo kidogo umenikuta nipo kwenye hali nzuri.
Nisamehe kakaangu.
La sivyo ningekunasa hata vibawe. Alafu ungeenda kwa kaka huko, ungeenda kumwambia bwana nimepigwa kwa jambo moja mbili tatu.
Nisamehe kakaangu. Sitorudia tena.
Sawa, nimekuelewa, lakini nakwambia kuwa makini. Usije kuwaniharibia. Unavyoniona mimi na ujana wangu, lakini ninaheshimika hapa na mimi ninaheshimu baadhi ya familia nazijua vizuri hapa. Ni kitendo tu cha kutulia shekhe. Haraka ya nini? Sasa nikwambie, kuanzia hivi sasa hivi tunavyozungumza, unatakiwa uwe nyuma yangu huko. Yaani uwe mgongoni kwangu, unisikilize mimi na unifuatishe mimi. Sijui umenielewa? Sitaki uingilie katika jambo lolote, katika swala lolote wewe sitaki uingilie.
Nimekuelewa kaka.
Niachie mimi mpaka ili jambo linakwenda kutimia. Kwa sababu umenipa kazi, niweke jambo sawa sasa. Sijui umenielewa? Kuwa makini bwana, tusije tukaharibiana.
Nimekuelewa kaka.
Usije ukanivunjia heshima yangu, nikaonekana nimempokea mgeni. Sio mgeni umekuja kiuchumba alafu nakuja kutongoza tena ya nini? Angekukubalia ungefanyaje sasa? Maanake ungeanza kuzini kabla ya ndoa. Nini wewe? Kwa hiyo tulia. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa kaka.
Narudia tena, tulia. Kuwa makini.
Nimekuelewa.
Aisha.
Vipi tena kwani?
Hivyo wewe unanichukuliaje?
Unamaanisha nini tena?
Wewe kwenda kutembea na rafiki yangu mpaka kumpa mimba kweli?
Nimetembea na rafiki yako gani tena wewe?
Maya.
Maya?
Ina maana unifanya uelewi au?
Nisikilize. Hivi mimi naanzaje kumtongoza Maya? Naanzaje kutembea na Maya mimi? Hivi kukumbuki yote? Ukumbuki jinsi gani mimi nakupenda wewe? Acha kusikiliza maneno ya watu. Au wanataka kutugombanisha tu kwenye penzi letu. Nisikilize kwa umakini kabisa. Mimi sina uwezo wa kuachana na wewe. Na wewe Maya mimi simtambui kabisa. Ndio kwanza unanielekeza wewe. Na najua hiyo wenyewe mna urafiki mkubwa, naanzaje kusaliti?
Sikiliza, sina haja ya maongezi yako kwa sababu tuliwapanga yote umeua kwa kwenda kutembea na rafiki yangu mpaka kumtia mimba. Sasa basi, kuanzia leo mimi na wewe basi.
Moyo unakupa nafasi, moyo unapitia mengi magumu. Wangu moyo, wangu moyo.
Nisikilize basi tuongee kidogo. Yaani huyu Maya ndo kafikia huku. Yaani ameamua kabisa kunitenganisha mimi na Nana. Siwezi kukubali. Mimi namfuata huko huko. Wewe nisikilize kwa makini wewe. Tena naomba unisikilize. Umeelewa sio? Yaani mimi nimekupata wapi tabia kutoka kwenu kwenda kuchonganisha penzi letu sisi kati yangu mimi na Nana? Umepata wapi heshima hiyo?
Umesemaje?
Wewe usijifanye usikii. Usiniambie mimi umesemaje. Tena tambua kabisa mimi nimefanya kazi kubwa kweli kweli mpaka kutengeneza yale mahusiano mpaka yanapofikia pale. Tena uwe makini. Kuwa makini na kuomba.
Yaani wewe kumbe wewe azibwe. Wewe unatoka huko unanipiga bibi kibao, kosa langu lipo wapi?
Yaani sio kibao tu. Nitakupiga mabao mengi. Yaani leo umenichefua sana. Yaani uwezekani kwa kitu ulichokifanya mimi nikakusamehe kama hivi. Tena nitakupiga ujue.
Sikia nikwambie, bibi sikutaki. Yaani wewe ulibona bwana gani anakuongoza namna hii? Wewe unatoka huko unakuja kunipiga bibi kibao bila kosa kwa sababu gani? Hapo hapa mbele za watu.
Wewe kelele wewe. Mimi nikutongoze kwa kipi wewe? Wewe una kipi cha kumzidi Nana? Una kitu gani cha thamani kuzidi Nana wewe? Mimi nimwache Nana nikufuate wewe. Una nini wewe kipya?
Sikia nikwambie. Yaani wewe hapo wewe unanitongoza bibi kwa kipi? Kwa sababu gani? Kwanza kwa mwanaume gani wewe? Wewe mwanaume. Sikia wewe mwanaume, wewe unatoka huko unaipiga kibao bibi, unanitongoza, unanitaka. Nimekwambia nakutaka, nisikilize nikwambie. Yaani bibi sikutaki. Hata hivyo, yaani nikitoka hapa mguu huu hadi kwa dada, naenda kumwambia kwamba wewe unanitaka. Mwanaume mzima hata ujishindi. Hapo si mpenzi wa rafiki yangu. Wewe unakuja huko unatoka mbele za watu hapa road unanipiga bibi makofi. Sikia nikwambie, nikitoka hapa mguu paka kwa rafiki yangu bwana Azibwe. Kabo oya.
Yule si anaonekana kabisa ni mental. Inaonekana kama asikii, inawezekana ikawa ni kweli. Pengine ana matatizo. Ila amempata hivi karibuni na maana. Maana alikuwa sawa tu yule. Na Nana kama angetambua yule yupo kwenye hali ile, mimi sidhani kama tungekosana. Ila nitaenda kuongea naye vizuri. Nadhani tutaelewana.
Wasama, wasama, wasama.
Vipi, mbona kama upo sawa?
Yaani hata sielewi, kuna mtu kanichanganya.
Kipi alichokuchanganya sasa?
Achana na walina maana, naomba tuingie ndani.
Ah, humu ndani ni kwako. Kwa hiyo wewe usiombe, unaweza tu kaingia.
Moyo unakupa nafasi, moyo unapitia mengi magumu. Wangu moyo, wangu moyo. Ati huyu mdada kalazimishwa kuolewa, mbele ya ndoa naye dada katoroka. Nalia.